Polisi wakatwa mapanga na watu wasiojulikana huku majirani wakishangilia bila kutoa msaada Bunda vijijini. Tukio limetokea jana mida ya usiku wa kuamkia leo kijiji cha Nyamuswa Bunda. Umeona vitu hivyo.
Uwelukaluka
Vitu hivyo.
uwelukaluka twende wote tukachumba kila kwenye watu wengi
Hey, umeona? Yaani Mungu analipa saa hizi. Yaani mambo yote tunataka katiba mpya.
we bakangu watapie
Unaua watu 10,000 sawa na bwawa lita 70,000 wa Tanzania, lita 70,000 za damu. Mwanadamu ana lita 7 mwilini.
watapie kwenye
Kula chuma hicho. Kula chuma hicho.
watu wazima wapati kwenye show zangu watu wazima wapati wanajiuliza nimejuaje mziki, wanajiuliza nimejuaje mziki, mziki wasichokijua kama unabunifu kwa heshima wanaume bado.
Wewe. Mnasikia hiyo? Kwa kweli sasa hivi tuendeleeni kuongea sisi. Sisi hapa hatuna matatizo kabisa. Sisi tuko kwenye upande wa haki. Tunachohitaji ni haki. Jamani, hata nyie mnaosikiliza, hata nyie wengine, nyie watoto wa wabunge mliopo hapa, tulipata huzuni sana tulivyokuwa kila siku tukiamka tunasoma ametekwa Polepole, ametekwa Soka, ameuliwa Kibao, ameuliwa huyu. Hivi hebu ivuteni hiyo picha. Wananchi walikuwa wanajisikiaje? Mpaka ilifikia stage wananchi wanatukanana sasa. Nyie mnamwacha anabebwa tu, mnamwacha anabebwa, mnamwangalia. Leo sasa imekuwa zamu yenu, sijui ndio mtasema kitu gani hapa. Wale wazee wa kubeti ile mnasemaga nini? Boss team score. Boss team score, unaweka hela yako. Ndio hii hapa sasa. Kwa hiyo hizi yani tuombeni tu Mungu tupate katiba mpya, haya mauaji yaishe. Bila katiba mpya ni mpaka kitaeleweka tu. Mimi nakwambia sasa hivi watu wameingiwa machungu, kila mtu anataka kulipiza kisasi, kila mtu. Sasa hebu tuwafikirie waliouliwa ndugu zao. Sisi ni wale ambao tunaumia tu kuona kwenye picha walioenda kuzishika maiti za ndugu zao, aliyezika begi, aliyezika yeboyebo. He, yani hii kitu, kosa alilolifanya kiongozi huyu wa nchi haramu ni kutosimama na kukiri kosa. Hii itamtafuna sana. Mimi nimemaliza, endelee mwingine. Asanteni.
Sawa, nashukuru sana. Na hizi ndizo mambo ambazo tunapenda, taarifa tunapenda. Kama waliuliwa ndugu zetu, wakauliwa mapolisi, mapolisi ndugu zetu, wakatekwa ndugu zetu, wakafirwa ndugu zetu, na sisi tunafurahi kabisa, tunasikia raha, raha si raha, tunafurahi sana. Asante Jeje, kabla kaka Sama hajaongea, ulikuwa ndo umeanza kuongea, tafadhali tunaomba uunmute mic ili uendelee.
Okay, natumaini wazima. Kwanza kuna kitu nataka nikiaddress kidogo. Umeona? Anyway, ngoja niache. Sio muhimu. Ilikuwa inahusu kuhusu wale watu lakini ngoja niachane nao. Nilikuwa nataka niongee na Msigwa ni kwamba unajua CCM ni wapumbavu pumbavu. Umeona? Hiyo yani waliona hivi, ilikuwa hivi, wao wamezoea biashara haramu. Wakaset masuala ya registration. Umeona? Kutoka IMO. Hii inaitwa ni Marine nini International Marine Organization, kwamba huku Tanzania upande wa bara wakatumia ile close registration, alafu kule wakafanya open. Open kivipi? Mnaweza mkawa maharamia, si ndio? Yaani wale wauzaji madawa wote duniani mpaka wa Mexico huko na nani, wanaangaliaga ni nchi gani ina open registration ya meli. Umeona? Wanaangalia Tanzania na yenyewe ni kinara, nini huko Zanzibar ni kinara, kwamba haya wanaangalia okay, hili nchi linapenda pesa, si ndio? Kwa hiyo tukatumie bendera yao, umeona, kufanyia uharamia. Kwa Nyerere alichokifanya akaona Tanzania hatuwezi kufunga kote, tufungue upande mmoja kwa ajili ya uharamia, na sisi tutafanya biashara za haramu. Kwa wanafanya mipango ya meli, za haramu, alafu wanaziambia njoeni Zanzibar tutawapa usajili ili wapate bendera, umeona ile flag, alafu wanafanya uharamia wao. Kwa mkiona meli nyingi ambazo mnaziona hizo ni michezo pia ya CCM, walifungua kwa upande wa Zanzibar iwe na open. Kwa kama wewe ni haramia, ni nani, unafanya biashara chafu hapa duniani, tuelekee Zanzibar. Kuna upande ule wameachia huo uhuru wa usajili wa meli, ila Tanzania au upande wa bara waliweka clause kwamba lazima uwe na document, lazima uwe ni mzawa. Meli isajili tu eti utoke huko taifa lingine uje upande wa bara usajili meli. Hapana, wakakataa, wakaona huku ngoja tulinde kidogo kwa makusudi, lakini walikuwa na uwezo wa kufunga kote kwa ajili ya kulinda heshima ya Tanzania, ila ni kwa makusudi, kwa sababu wao ni watu wanahusika na biashara haramu mpaka za watu wanahusika. Jana niliwaambia namna pia wanafanyaga wakiwa na mambo yao, wana mizigo yao hiyo inataka kuja bara huko, wanakuja na hizo meli, umeona, wanakuja na hizo meli wanazisimamisha katikati kule. Navy huwa wanafanya zamu zao kwenye bahari, unaona? Wanaenda kwenye bahari, wanafanya doria kila jioni, wanarudi, wanafanya doria wanarudi, lakini kukiwa na hilo zoezi wanawalinda, wanafukuza wale watu walioko karibu na baharini kote, wanawaambia kuna operation. Wale mitumbwi sijui nini yote inarudishwa kutoka maeneo yale. Alafu polisi wale wanaenda kwenye pwani. Pwani siku kunakuwa na waone wanavuta bangi. Siku hiyo wanakaa pale doria usiku kucha, wanawaondosha wote katika hayo maeneo na mapoli yote wanahakikisha wanaondoka. Ile meli inaenda inasimama, ikishasimama wanavunja umbo kwa mitumbwi. Unaona ile mitumbwi? Yaani nyinyi mkiona kwa mbali unaona wale raia wema, kumbe wale ni polisi. Wanasukuma ile mitumbwi kwa, yani kwenye low profile kabisa. Wanasogea kwenye zile meli kubwa. Wanashusha mizigo, wanashusha mizigo, wanashusha mizigo. Yaani hawapitishi kwenye bandari ili watu wasiwasome. Kwa hiyo mkiona kuna doria baharini, pembezoni mwa bahari, wamekuja na madefender yao, ujue baadaye kuna mizigo inashushwa. Na baharini wale wavuvi, mkiona Navy wameingia baharini, wanafukuza fukuza, tokeni, wanadanganyaga singine, tuna drill, tuna mafunzo yale ya vitendo, ujue kuna kitu kule baharini. Kwa hiyo wanachofanya, ile meli linasimama, zile meli zao haramu, wanakuja tena kwenye fukwe, wanawafukuza watu wote, wavuta bangi wote wanafukuzwa, wanakaa mbali. Usiku mitumbwi yao hiyo. Navy wanakaa wanawazuia wale wengine wasisogee maeneo yao, wasije wakaona hilo zoezi. Wanaenda kule wanashusha mizigo, wanaleta pembeni, wanashusha mizigo, inapakiwa, wakina Makonda Nyamitako wote hao ni timu moja na Kikwete. Mizigo inachukuliwa inapelekwa inapotakiwa, alafu biashara inaendelea. Kwa waliacha Zanzibar for a purposely, kwa ajili ya biashara haramu. Hakukuwa na sababu eti wanasema Zanzibar kwa sababu hakuna mapato mengi ndio maana wakafanya open registration. Waongo, waongo. Hawajataka kufanya ishi, wanajijua ni wa maharamia, wana haramu, wanauza mpaka viungo vya watu, wana haramu. Mnatuchokoza, tutasema siri zenu zote. Mnatuchokoza sana nyinyi sana, na yani to the maximum. Sikilizeni niwaambie, tumeshawachoka. Yani hamna sehemu ambayo nyinyi mna afadhali. Tumeshawachoka. In short, tumewachoka. Na mtake msitake mtatoka. Yani hakuna namna mtatuzuia. Mtatoka. Hatutorudi nyuma. Hata kwani mmewaua wangapi? Sisi hapa tupo. Mmeua kina Soka. Wanakumbuka, tunamkumbuka Jeje, okay? Wanashikwa hasira, wanakuja hapa. Hamwezi kulizuia hata siku moja. Yaani vuguvugu la mapinduzi likishaanza hakunaga tiba. Tiba ni kusikiliza kile watu wanataka. Nini tunataka? Samia na serikali yake yote waliohusika na mauaji wakawajibike. CCM iondoke madarakani. Serikali ya mpito ianzishwe. Uchaguzi mpya uwepo chini ya katiba mpya. Ndio ili vuguvugu litaisha. Hatuna kitu kingine tunachokitaka zaidi ya hicho, ndugu zangu ni CCM. Hatuna. Hatuna kabisa. Kwa mimi nazungumza na nyinyi kwa upole kabisa mkubwa. Hamtaweza kuzuia ili vuguvugu.
Kabisa, hamtoweza. Na cha kufurahisha, kama mnadhani mtatukamata, hamwezi. Kwenye mifumo yenu tupo vizuri kabisa, kila mnachokifanya tunakijua kwa undani kabisa, na tunapambana kuzuia kila hila zenu ambazo mnazifanya. Nataka niongee na upande wa pili. Tunatambua makundi yote ambayo yanapambana katika hizi harakati. That's why kwa mfano mimi nilikuwa nikipanda nasema tuna kambi ya kule Mwangaza, tuna kambi ya PFD, tuna kambi ya Majesty, tuna kambi. Kwa hiyo kuungana kwa wanaharakati katika mapambano haya haimaanishi kwamba tunaingiliana hadi kwenye mipango. Ukichunguza vizuri, kila kambi ina mipango yake, lakini tumeungana. Hivyo basi sitarajii mtu yoyote kuchukia muungano wa wanaharakati. Usije ukachukia muungano. Kwa nini watu fulani wameungana? Kuungana sio kwamba kuungana mpaka kwenye mipango mingine ya ndani. Tunahitaji makundi tofauti tofauti, watu waendelee na programu zao. Tunatambua uwepo wa wanaharakati wote, Tunatambua. Kwa hiyo watu wasichukulie in a negative way. Why umekwenda kuungana na hawa? Why umekwenda kufanya hivi? Tunahitaji muungano, Muungano wa kusema pamoja haizuii. Kwa hiyo mnaweza mkawa na mipango yenu, lakini mnaungana pamoja kwenye majukwaa, lakini mipango na mikakati ya chini inafanyika, na sometimes mnashirikiana kwamba bwana, kuna jambo hili, okay, basi twende nalo. Ehe, unaenda kwenye kambi hii, kuna jambo hili, twende nalo. Msiwe mnatafsiri miungano kwenye njia tofauti mbovu. Naomba niongee na hao wengine wote. Naomba wenye nia ovu wote ambao walikuwa wenzetu wabadilishe uelekeo haraka. Kama kweli wana nia njema, wabadilishe uelekeo haraka. Na niwaambie, mmechelewa. It is too late. Too late. Too late kabisa. Kwa hiyo haiwezekaniki. Sasa hivi tupo kwenye mwongozo mzuri, tupo kwenye uelekeo mzuri, na kila kambi zinaendelea na programs nzuri kabisa, na bado mna nafasi ya kubadilisha uelekeo. Mimi binafsi nampenda kila mwanaharakati ambaye adui yetu ni Samia, sisi adui yetu ni CCM. Tunaongozwa na sheria nne, sheria nne za mapambano. Ukitoka nje hapo wewe sio mpambanaji. Sheria ni nne za mapambano, ndugu zangu, labda kama hujui mapambano. Na hizo sheria ni international. International. Mpo. Ukiwa kwenye mapambano, cha kwanza piga adui iwezavyo. Means unapokuja hapa, kama kweli wewe ni mwanaharakati, utaelekeza nguvu zako kwa adui, sio mtu mwingine. Pili, utalinda kambi. Kulinda kambi sio yako tu, utalinda na kambi zote za wapambania haki wenzio wote, utalinda kwa sababu unatambua umuhimu wake. Tatu, utafuatilia movement za adui. Adui kila anachokifanya, adui anatakiwa azuiliwe, adui azuiliwe mipango yake yote. Mwisho, kila mmoja atamlinda mwenzie. Mnaweza mkadhani nyinyi ni perfect, wengine sio waongeaji, mafaili yanakuwepo, ila hatuwezi kufanya masuala ya kiraia raia kijingajinga, sababu unakuwa ni mambo ya kijingajinga. Sisi wengine hatuhusiki sana na hivyo vitu. So tunawaomba sana, badili uelekeo kwa wema kabisa, na bado muda unaruhusu. Lakini kama mtu akitoka nje ya hizo sheria nne, means huyo sio mwenzetu automatically, moja kwa moja ni adui. Na hizo ni sheria za mapambano duniani. So mimi huwa